Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti hii ambayo ni nzuri na inatia moyo sana wa Tanzania. Na mimi nichukue nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Waziri na timu yako yote kwa kuchukua mawazo ya wabunge kwa kiasi kikubwa sana na kuweka kwenye bajeti hii. Hili linafanya hata sisi tunapochangia tunakuwa tuna moyo tukiamini kwamba serikali inatusikia. Kwa hiyo nikushukuru sana kaka yangu Mwigulu, na ukizingatia wewe ni jirani yangu pale jimboni, basi najisikia furaha sana kwa jinsi kazi nzuri unaoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yamesemwa, tunarudia kukazia pale ambako tunaona ni muhimu zaidi pia. Na kwa sababu jambo likisemwa na wengi linakuwa pia ni sauti ya Mungu. Mimi naomba tu nijikite kwenye suala la elimu haswa ya sekondari. Nishukuru kwamba serikali sasa inaenda kutujengea shule moja kwenye kila kata, shule kamili, haswa kata mpya na zile kata kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa sana kuikumbusha serikali pia kuziimarisha shule zetu za kata ambazo tumezijenga pamoja na wananchi nchi nzima. Shule hizi zilianza kwenye wakati mgumu, lakini zimeendelea kuimarika mpaka zimetoa wataalamu wakubwa katika nchi hii. Lakini bado shule hizi zina changamoto kubwa. Kama tunavyofahamu, kata zetu hazina tofauti na baadhi ya wilaya. Kata zetu ni kubwa sana. Na shule hizi zimejengwa katika maeneo ambayo iweze kuhudumia angalau vijiji vya kwenye kata hiyo. Na kwa nchi yetu hii, kijiji hadi kijiji kuanzia kilomita 10, 15 mpaka 20 ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hivyo watoto wetu wa kike na wa kiume wanatembea mwendo mrefu sana mpaka kufika shuleni. Huko wanakutana na majanga mbalimbali, watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume wanajiingiza kwenye vitendo vya viovu mpaka kuvuta bangi. Na hii inapelekea mpaka wazazi wanaamua sasa kuwapangishia vyumba watoto wao karibu na maeneo ya shule katika mazingira magumu sana. Vyumba vinaitwa mageto. Nilikuwa mkuu wa wilaya ya Chemba mimi, nimefika na kutaka geto kwamba watoto wanakaa geto. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoto wa form 1 anaenda kusoma, anakaa geto, ajitegemee, mazingira magumu, hakuna umeme, halafu tunategemea kwamba mtoto huyu apate elimu bora. Ni jambo gumu sana. Lakini hata walimu wenyewe inabidi wakatafute mahali pa kuishi mbali sana na shule. Wanatumia usafiri, wengine wanatembea kwa miguu, wengine wana pikipiki, anafika shuleni amechoka, atoe elimu bora. Mimi ningeomba nitoe ushauri kwamba pamoja na hii nia nzuri ya kuanza kujenga shule mpya, ni kuombe mtuangalie serikali jinsi ya kuimarisha hizi shule zetu. Sasa tuzijengee mabweni ya wasichana na wavulana ili watoto wetu wakae shuleni, kwa sababu serikali inalipa ada. Mzazi tukimwambia alipie chakula kwenye hostel atalipa, atampa mtoto wake chakula kile ambacho angekula nyumbani, sasa atakipeleka hosteli ili mtoto akae shuleni aweze kula chakula kile kule. Lakini vile vile serikali ijenge nyumba za walimu ili walimu wakae shuleni. Ni kweli tunalalamika kwamba elimu yetu ina tatizo, watoto wetu wana akili sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mazingira tuliyowapa ni magumu. Shule hizi tulizianzisha zimetusaidia, lakini tuendelee kuziimarisha. Naamini kabisa fedha ambayo inayotumika kujenga shule kila kata ingetumika kuimarisha hizi shule kwa kujenga hostel na mabweni, impact yake ingekuwa kubwa zaidi pengine kuliko hata hii shule moja. Mimi sikatai shule ni kitu kizuri, lakini kama ningeambiwa kipaumbele, ningeona ni bora tujenge hostel kwanza kwenye hizi shule za wasichana na wavulana ili shule hizi za kata zilizopo ziimarike, kwa sababu hata aliyoko mbali, hata aliyoko kwenye kata mpya, kama shuleni kuna hostel atakwenda kukaa kule na atapata elimu bora. Kwa hiyo niombe serikali yangu hizi shule tusizisahau, tukaanza kujenga shule mpya kubwa kubwa, alafu kuna shule ambazo tunatakiwa tukiziimarisha tutakuwa na impact kubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihame niende kwenye suala la mikopo ya vijana. Kwa kweli serikali yetu ina nia njema, imetenga fedha kwa ajili ya vijana, halmashauri, hata kwenye wizara imetenga hela kwa ajili ya kina mama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, urejeshaji wa hii mikopo umekuwa mgumu sana. Vijana wamechukua fedha, miradi imekufa, halmashauri inashindwa kuwapeleka mahakamani, na hata ukiwapeleka dhamana zenyewe hakuna.
Kwa hiyo ile hela inapotea na vijana wengine ambao hawakupata mkopo wanakosa. Kwa hiyo mimi ningeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, tufike mahala tubadilishe mbinu ya jinsi ya kutoa hii mikopo. Serikali itengeneze mradi, mradi ukamilike. Kama ni mradi wa nyuki, nunue mizinga, iweke, itundike, ikusanye vijana, iwape elimu jinsi ya kufuga nyuki, inawakabidhi. Ni rahisi kuwa monitor ili waweze kurudisha ile fedha. Kama ni ufugaji wa kuku, inunue incubator, ijenge mabanda, itoe elimu kwa vijana, wanakabidhiwa pale, ni rahisi kuwa monitor na kurudisha ile fedha na wengine wapate. Hii kuendelea kutoa keshi tunapoteza hela na hakuna impact tunayoiona. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeshauri kwamba tubadilishe huu mtindo kuliko hizi hela ziendelee kupotea, tutengeneze miradi. Kwanza hii njia italeta ajira ya uhakika, kwa sababu ukitengeneza mradi unachukua vijana wote kuanzia wa darasa la 7 mpaka wa chuo kikuu. Mle kutakuwa kuna watendakazi, kuna mameneja, kuna kila kitu, kwa sababu ile mchanganyiko unakuwa ni wa kutosha. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, tubadilishe mtindo, serikali ibadilishe mtindo ili tupate impact ya hizi fedha za kukopesha vijana wetu. La sivyo tutakuwa tunapoteza ajira, bado hakuna na hela zinaendelea kupotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia niende nikawasemee madiwani. Kwanza nishukuru serikali kwa kuhamisha tu mahala pa kulipiwa fedha kutoka kwenye halmashauri kwenda kwenye mfuko mkuu. Kilichopatikana hapo ni uhakika na kutokucheleweshwa na heshima. Lakini kiukweli tatizo hasa kubwa bado, hawa madiwani wanafanya kazi kubwa sana. Ule usumbufu wa matatizo wananchi tunaopata sisi wabunge kwenye jimbo zima, wao wanaupata pia kwenye kata zao. Kwa hivyo ni watu ambao wanahitaji wawe na angalau na peace of mind. Hii posho ya shilingi 300,000 Mheshimiwa Mwenyekiti ni ndogo mno. Mimi ningeomba, kwa sababu serikali kuu imebeba mzigo wa hii 300,000, tuwaagize halmashauri sasa wakurugenzi waongeze hata 100,000 moja kama posho ya madaraka, ili ukichanganya angalau ziwe 400,000. Kama walikuwa wanaweza kuwalipa 300,000 tatu, sasa kama serikali kuu imechukua, tukisema waongezee hata 100,000 moja utakuwa ni mzigo mwepesi. Angalau bado hazitoshi, lakini angalau itapunguza hata kidogo. Kwa hiyo tutakuwa tumewapa heshima ya kuwalipa kwenye mfuko mkuu, lakini pia tuwaongezee chochote kiweze kupatikana. Hawa ni wenzetu Mheshimiwa Mwenyekiti, na wanadili na wananchi, na wote tunaelewa jinsi wananchi wanavyotegemea wabunge, wanavyotegemea madiwani, na sisi ndio watu wa kutatua shida zao. Na wenzetu hao na wenyewe wakiwa hali nzuri, na hata huko majimboni patatulia. Tukiwa huku na sisi tunapumua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa na serikali kwa ujumla, hebu naomba hili tuliangalie. Ni jambo ambalo linawezekana. Lakini hapo hapo kwa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi hii posho ya vikao vyenyewe vya bajeti ni kama vya baraza la madiwani kama 4 tu kwa mwaka. Lakini sasa kuna hii posho hii ya kikao inaitwa wengine sijui ya kujikimu, diwani inabidi akae kwenye kikao sijui mpaka saa 9 au saa 10 ndio alipo ile hela. La sivyo sijui wengine anaambiwa wewe wa karibu itabidi ulipwe nusu usipate night. Hela yenyewe ndogo. Bado ametoka huko mheshimiwa diwani amesafiri, wengine na mapikipiki, anafika inabidi akae kwenye kikao walazimishe mpaka ifike saa 9 ndio ile hela iingie. Mimi niombe serikali, hii hela hii 100,000 ukiachana na ile 40 ya sitting, hii 100,000 iitwe tu fedha ya kikao ili wao walipaji waweze kulipa hii hela bila matatizo. Lakini mnapoita night sio mpaka ifike saa 9 sio mpaka saa ngapi, kunakuwa kuna double standard, kuna vurugu kila wakati. Madiwani wangu wa Mkalama juzi wamekaa hapa, wengine wamelipwa night, wengine hawajalipwa, mchanganyiko. Na naamini hii iko katika wabunge wote katika maeneo yao. Hebu tuite tu 100,000 ya kikao, 40 sitting, vikao vyenyewe mara 4 kwa mwaka. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na dada yetu waziri wa TAMISEMI, hebu pelekeni huu waraka. Waraka mmepeleka ule, wenzangu wa TAKUKURU kwa sababu wenyewe wanafanya kazi yao, wakaingia nao pale, kama hamjafika saa 9 hela haitoki. Hasa inasababisha hata mambo mengine hayapiti, wanakwamisha tu madiwani ili angalau ifike saa 9. Hebu niombe hii hela 100,000 na 40 ya sitting itoke waraka, ni fedha ya kikao, ieleweke maeneo yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja, asante sana.
Asante.